Katibu wa Tume ya Uchaguzi Pemba pamoja na wakuu wa kurugenzi na watendaji wote wa afisi ya Tume ya Uchaguzi kwa kujitolea kwenu na kujitoa kutumia muda wenu kuwafundisha ndugu zetu hawa maadili yetu ya kazi. Kwa kweli ni jambo kubwa na hatuna cha kuwalipa, kwa sababu mambo kama haya ingebidi tutafute consultant kutoka wapi kutoka wapi, na pesa nyingi sana tutumie, lakini nyinyi mnajitolea na mnakubali kukaa na ndugu zetu hawa kuwasaidia na kuwapa kunga zetu za kazi. Kwa kweli nawashukuru sana kwa hilo na Mwenyezi Mungu atawalipa kwenye hilo. Aidha, nipende niwashukuru na nyinyi sasa, kwanza kwa kukubali kufanya kazi na Tume ya Uchaguzi Zanzibar, lakini pili kwa kushiriki mafunzo haya kwa moyo mmoja na kwa utulivu, maana nimetaarifiwa mlikuwa watulivu tokea jana mpaka leo bila kujali mazingira yoyote, nyinyi mmekuwa attentive kabisa kusikiliza yale mliyopatiwa. Na kwenye mada hizi ambazo kwa haraka haraka mratibu amenipitisha hapa, naamini mmewiva, na kwa vile wengi wetu ni wazoefu tayari tumeshafanya kazi na nyinyi, naamini mtaenda kuyaendeleza yale ambayo mmefunzwa sasa hivi na yale ambayo mlifunzwa awali, pamoja na uzoefu wenu mliokuwa nao mlioupata katika kufanya kazi na Tume ya Uchaguzi. Nawasihi sana tena sana kufuata vizuri sheria za uchaguzi pamoja na kanuni zake zote na matumizi ya lugha nzuri. Mnapokuwa vituoni, msiwe wakali, mtumie lugha nzuri. Hata kama amekuja mtu yule hastahiki kuandikwa, basi msimfukuze. Tumieni lugha yule mtu mwenyewe akiondoka pale awe ameridhika, amejua yeye kwa nini hajaandikwa, na asiwe na manunguko mengine ya pembeni. Asitukanwe mtu wala asiambwe lugha ambazo si nzuri zikaleta question kwenu nyinyi pamoja na kwa Tume ya Uchaguzi nzima. Nyinyi ni watendaji sasa hivi wa Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo mnapaswa muwe mabalozi na vinara wa kufanya kazi kwa maadili ili kuimarisha tume yetu ya uchaguzi. Tunajua hayatoki manunguniko kwenye mashauri yetu haya, lakini sisi tutimize wajibu wetu, sawa eh? Tusije tukafanya kazi tukajiona sisi kama ndo maree pale. Tutumie lugha nzuri na watu wote waridhike. Aliyekuwa hastahiki unataka ondoke pale, basi msitite kumpa fomu. Mpeni fomu ajaze ili apate fursa ya kuendelea na hatua za mbele. Tusije tukapata malalamiko, watu wameachwa, fomu hawajapewa. Kwa hiyo hili tutawasihi mara kwa mara ili tuweze kuitumikia jamii yetu kwa uaminifu na uadilifu, eh? Sawa eh? Nyinyi mjijue sasa hivi ni watumishi wa umma, hata kama wale ambao hawana kazi serikalini. Najua kuna wengine ni watumishi wa umma wa halisi, lakini kuna wale ambao wameingia sasa hivi temporary, wasije wakaona labda wao sisi hatubani. Kwa kipindi hichi umesaini mkataba, basi wewe ni mtumishi wa umma wa muda. Kwa hiyo unawajibika pia kufuata sheria na kanuni za utumishi wa umma popote unapokuwa kazini na unapokuwa nje ya kazi. Viapo vyetu tulivyoviapa, viapo vya maadili, viapo vya kutunza siri, tunatakiwa tuviishi. Vile havipo kwa mdomo mtupu tu, bali vinatakiwa viishiwe. Wewe unajijua sasa hivi mimi nimekula kiapo, si tunaamini sote na tunajua consequence ya kiapo? Basi kiapo kile tunatakiwa tukiishi, tukitendee haki, isiwe tumefanya hapa tukitoka hapa, mimi ninapata Cerelac ya mtoto, nataka Pampers ya mtoto, imeisha. Viapo tunatakiwa tuviishi, tufanye kazi hii kuitumikia jamii ya Wazanzibari, mwenye haki yake apate, ili wote waweze kuja kupiga kura ifikapo mwezi wa 10 2025. Sawa eh? Tarehe ambapo itakuja kutangazwa. Naona leo mmepewa mengi sana, sitaki kuyatia chumvi na nikawapa mengine, mkaja mkatoka hapa mkasema mbona huku tumeambiwa huku huyu lime. Watendaji wetu hawa ni ma-expert, walimu wetu sote Kwa hiyo najua aliyotoa, na kwa imani yetu sisi kwao, sitaki hata kuongeza mengi na sitaki hata kuharibu kilichosemwa, lakini pia nataka na nyinyi mpate muda wa kupumzika na kwenda kujiandaa ili muwe tayari kwa zoezi letu. Tuko tayari sote? Tuko tayari kufanya kazi? Kura tunasema nini? Hebu niambieni ile moto wa tume ya uchaguzi. Sijasikia. Again. Very good. Asanteni sana. Kura ni haki yako, amani ni wajibu wako.